Je, hujambo? Hiki ni kipindi cha Neno na ninaamini ulishakitambua kwa kitambulisho hicho. Sasa tumsikilize Mchungaji Geoffrey Wanjala Munialo ambaye atatubariki na neno la Mungu.
Kuna kila baraka unapolisikiliza neno la Mungu kama vile umechagua kufanya sasa hivi. Hiki ni kipindi chako cha Neno, nami ni mwenyeji wako Dada Pamela Omodo. Leo Mungu ametuandalia baraka kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 10 aya ya 25 hadi 42. Mchungaji Jeffrey Wanjala Munialo yu tayari kabisa kutupa hayo ambayo Mungu ameyaweka moyoni mwake, ila tupokee wimbo huu uitwao Nitumie Mimi Chombo kutoka kwa Kasanga ili mchungaji atuletee somo letu la leo. Karibu.
Nishike mkono, oh Baba yangu, nishike mkono, oh Baba yangu, nijaze na Roho, Roho Mtakatifu, ukanitumie kwa kazi yako, maana mimi chombo chako, ukanitumie kwa kazi yako, maana mimi chombo chako. Nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Nitumie mimi, mimi chombo, chombo cha sauti.
nitumie mimi chombo,
Nitumie mimi, mimi chombo, chombo cha sauti.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Nitangaze Injili, Injili yako, Injili ya wokovu.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Nitangaze Injili, Injili yako, Injili ya wokovu.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Dunia isikie habari zako, habari za wokovu.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Dunia isikie habari zako, habari za wokovu.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Maana mimi ni chombo, ni chombo chako, ni chombo cha sauti.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Maana mimi ni chombo, ni chombo chako, ni chombo cha sauti.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Nitakutangaza pote ulimwenguni, wote wakusikie.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Nitakutangaza pote ulimwenguni, wote wakusikie.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Mimi chombo chako, chako, chombo chako.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Mimi chombo chako, ni chombo chako, ni chombo chako.
nitumie mimi chombo,
Nitumie mimi, mimi chombo, chombo cha sauti.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Nikutangaze wewe, habari zako, habari zisikike.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Nitumie mimi, mimi chombo, chombo cha sauti.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Mimi chombo chako, ni chombo chako, ni chombo chako.
nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo,
Mimi chombo chako, ni chombo chako, ni chombo chako.
nitumie mimi chombo, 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 ukanitumie kwa kazi yako, maana mimi chombo chako, ukanitumie kwa kazi yako, maana mimi chombo chako.
Namshukuru Mungu, ndugu msikilizaji, ya kuwa ametuwezesha kukutana tena siku hii ya leo. Katika kila hali, naamini kwamba umezidi kuziona baraka za Mungu maishani mwako, na sasa kuna hizi ambazo utazipokea kwenye kipindi cha leo. Twaendelea na somo letu linalotoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 10, tukianzia aya ya 25 hadi 42. Kwenye sehemu hii ya maandiko twazingatia hilo ambalo lipo kwenye Injili ya Luka, yaani mifano. Luka aangazia sana mifano, naye Marko aangazia miujiza. Kati ya mifano iliyoko kwenye kitabu hiki kuna zile ambazo zafanana kwenye Biblia. Mfano wa Msamaria mwema Wajulikana ulimwenguni kote, nao mfano huo haupatikani kwenye vitabu vingine vya Injili. Kwenye aya ya 25 neno la Mungu lasema hivi: na tazama, mwana sheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Mfano wa Msamaria mwema, ndugu msikilizaji, ni jibu lililotokana na swali alilouliza huyo mwanasheria katika Torati au sheria za Musa. Kama ilivyo, twaona kwamba Bwana wetu alikuwa na njia ya ajabu tena nzuri sana ya kuyajibu maswali. Mara nyingi alijibu swali kwa kuuliza swali lingine. Njia hii ya kujibu swali ilitumika kwa jinsi ambayo huyo aliyeuliza swali hilo alivyojibu swali mwenyewe. Kwa hivyo huyo mwanasheria alitaka kumweka Yesu katika kizimba, lakini mwishowe alijipata kwenye kizimba. Nalo jibu la Yesu lapatikana kwenye aya ya 26 hadi 29, ambapo neno la Mungu latuambia hivi: akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Yesu alifahamu kwamba mtu yule alikuwa mwanasheria katika Torati ya Musa. Bwana anena wazi kwamba mwanasheria huyu alijibu sawa, naye amwambia ya kuwa iwapo atatenda kama vile ambavyo amejibu, basi uzima huo ataupokea. Hili lilitendeka kabla ya Yesu kufa kwenye msalaba. Kuna kila uwezekano kwamba jambo hili la kuletea swali iwapo mtu aweza kuokoka kwa kutii sheria. Naam, mtu aweza kuokolewa, ila ni vyema tufuatilie hili kwa uangalifu kabisa. Neno la Mungu, ndugu yangu, ni wazi kwamba si wanaosikia sheria ndio waokolewa, bali ni wale ambao watenda sheria. Licha ya kuwa waweza kujaribu kutenda mambo ya sheria ili uokolewe, Mungu akunenea moja kwa moja kwamba haiwezekani mtu kufanyika haki kwa matendo ya sheria. Hayo ni yale ambayo yapatikana kwenye sura ya 2 aya ya 16 ya kitabu cha Wagalatia. Rafiki msikilizaji, kuna mambo mengi sana ambayo wanadamu huyanena, hasa kwa habari ya uzima wa milele, nao huona ya kwamba iwapo watashikilia sheria basi wao wataokolewa. Lakini hilo ni jambo ambalo haliwezekani hata kidogo, kwa kuwa asili ya mwanadamu haiwezi kutii sheria zake Mungu, kama vile ambavyo ilikuwa wazi kabisa katika maisha ya wana wa Israeli. Unaposoma habari za wana wa Israeli kwenye hicho kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati na pia kitabu kile cha Hesabu, utaona ya kwamba licha ya wao kuona miujiza na mambo makuu ambayo Mungu aliwatendea kwa kuwaokoa kutoka kwenye nchi ile ya Misri na kuwavisha nguo ambazo hazikuharibika kwa miaka hiyo ya 40, watu wale walibadilika, watu wale walikuwa waasi, hawakuweza kuyafuata maagizo yake Mungu. Hatupo tofauti na wao, maana kama vile wao walivyo na asili ya dhambi, ndivyo tulivyo sisi, maana dhambi yakaa ndani yetu, dhambi imekolea maishani mwetu, na hakuna lolote ambalo laweza kutusaidia ili tupate kuwa watiifu kwa sheria zake Mungu. Sheria, ndugu msikilizaji, ya kuhitaji utende sawasawa na vile ambavyo imeandikwa. Iwapo imeandikwa ya kwamba usizini, hivyo ndivyo yahitaji kuwa. Nakumbuka ya kwamba katika yale mafundisho tulikuwa nayo kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo, tuliona jinsi ambavyo Kristo alivyoinua sheria hiyo na kutufunulia jinsi ilivyo katika shina yake au katika mizizi yake. Mzizi ya sheria yoyote ile twaweza kuiangalia katika nuru ya maelezo ya Yesu Kristo, kama vile alivyosema ya kwamba sio mtu azinie tu ndiye amevunja sheria, bali mtu huyo anayemwangalia mwanamke na kumtamani, huyo tayari amevunja ile sheria, yeye ana hatia. Unapovunja sheria, ndugu msikilizaji, haiwezekani kwamba uhesabiwe haki katika mengine ambayo utayatenda kwa usawa. Maana yule aliyetoa sheria kwamba usizini, yeye tu ndiye ametoa sheria hiyo ya kwamba usiibe. Rafiki yangu, haiwezekani hata kidogo, licha ya udhuru ambao waweza kuwa nao, ya kwamba utii sheria hiyo kikamilifu. Utakapojaribu kufikia sheria hiyo, ni kana kwamba wajaribu kufikia kiwango ambacho hauwezi, ujaporuka hauwezi ukakifikia.
Sheria i juu sana, sheria ni takatifu, sheria ni kamilifu, lakini sisi si wakamilifu. Ndugu yangu, iwapo watazamia kwamba utafanyika haki kwa sheria, basi haiwezekani hata kidogo. Wamuhitaji Mwokozi, wamuhitaji mwana wa Mungu, wamuhitaji huyo mkombozi, kwa kuwa hivyo ndivyo Mungu ataka kukuokoa. Hakuna njia yoyote ya mkato ambayo waweza kuichukua ili upate wokovu. Kumbuka kwamba ndugu yangu, huyu mwanasheria alisema ya kwamba hayo yote ameyatii. Alitii yote, lakini kulikuwepo na hilo ambalo alifahamu ya kwamba alikuwa amepungukiwa. Na kuna wengi miongoni mwetu ambao wafikiri ya kuwa dini yao itawasaidia kuingia katika uzima wa milele au kuwa radhi na Mungu. Lakini ndugu yangu, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, mimi najiuliza swali hili na pia wafaa kujiuliza. Je, kwa nini Mungu basi akamtuma mwanawe wa pekee? Ikiwa kwamba waweza kujipatia utakatifu na waweza kujipatia haki, je, kwa nini Mungu kunena jinsi alivyonena? Mtume tena nabii na mtunga Zaburi Daudi aandika na kusema hivi kwenye Zaburi ya 32 aya ya kwanza na ya pili. Hebu sikia. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Ndugu yangu, maandiko haya ambayo yalitoka kwenye kinywa cha huyu Daudi ni maandiko ambayo yaonyesha uheri wa mtu aliyesamehewa dhambi, si kwa sababu ya kutii sheria, bali kwa sababu ya neema yake Mungu. Neema ya Mungu ndiyo wahitaji katika maisha yako ili upate msamaha wa dhambi, nawe uhakikishiwe uzima wa milele. Ndiposa Mungu yu wazi kabisa nasi akituambia moja kwa moja kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 aya ya 16 na kuendelea kwa maneno yafuatayo: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije akakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Mpendwa, hakuna lolote ambalo utaniambia ya kuwa waweza kutenda katika Mungu pasipo kwanza kupokea huyo ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yako. Chaguo ni lako iwapo utataka kufanywa haki mbele za Mungu. Naam, njia ni moja kama vile nimesema, ya kwamba ni kumwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Neno la Mungu, ndugu msikilizaji, kwenye kitabu cha Tito sura ya 3 aya ya 3 hadi 7 linalo haya ya kutwambia. Nayo maneno haya yahusu ukombozi wetu au uzima wa milele ambao twaupokea kwa njia ya neema katika huyo mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hebu sikia. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Je, mwenzangu, dini yako itakupa tumaini hili? Je, matendo yako ya haki au matendo ya sheria yatakupa tumaini hili? Tumaini la uzima wa milele li katika Yesu Kristo, hamna sehemu nyingine. Naamini kwamba utafanya hima kumwamini Bwana Yesu Kristo, na iwapo wamwamini utatembea katika nuru ya maandiko haya, na wala utajiwekea mizigo ambayo haifai ubebe. Nitakuuliza ndugu yangu, uchukue nafasi ya kusoma sura hiyo ya 8 ya kitabu cha Warumi aya ya 3 na 4 upate kufahamu hili ambalo nakuambia. Sasa iwapo huyo mwanasheria angelikuwa mungwana, angelinena kweli kwa kukiri kwamba amejaribu kuyafanya hayo yote, lakini ameshindwa.
na kwa msingi huo kumuuliza jinsi ya kupokea uzima wa milele. Lakini akitaka kujionyesha kuwa mwenye haki kama vile ambavyo wengi hufanya, aliuliza nani jirani yake. Sasa Kristo atamruhusu ajibu swali alilouliza, nalo jibu hilo latoka kwenye mfano wa Msamaria mwema. Mfano huu una manufaa sana kwako, ee muumini. Neno lasema hivi kwenye aya ya 30 hadi 32. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Kuna kila uwezekano kwamba, ndugu msikilizaji, huyu mwanasheria alikuwa Mlawi. Kwa hivyo jambo hili lilimgusa moja kwa moja, maana lilimnenea yeye. Aya ya 33 hadi 37, neno hili liendelea kutuambia kisa kilichofuatia. Neno lasema hivi: lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Katika mfano huu kuna watu wa aina tatu, nao waakilisha dhana au filosofia za aina tatu katika maisha. Kwanza kuna huyo mwizi ambaye filosofia yake ni moja, nayo ni kwamba kile ulicho nacho ni changu. Kisha kuna kuhani na Mlawi ambao filosofia yao ni moja, nayo ndiyo hii: kile nilicho nacho ni changu. Hii ni hali ya choyo iliyo wazi kabisa, ndugu msikilizaji, miongoni mwetu. Mtu mwenye dhana hii husema moyoni mwake, acha ulimwengu uangamie, mimi nitapata kilicho changu. Huo ndio upebari usio na kicho cha Bwana. Je, filosofia yako ndugu msikilizaji ni ipi? Unapotafakari hilo, sikia hii filosofia ya tatu, nayo twaipata kutoka kwa huyo Msamaria. Nayo ndiyo hii: nilicho nacho ni chako. Kile nilicho nacho twaweza kushirikiana iwapo naweza kukusaidia au unayo hitaji. Hiyo ndiyo filosofia ya imani ya Kikristo. Si lazima uwe Mkristo ndipo nishiriki nawe nilicho nacho, bali ikiwa wewe ni mwanadamu, nahitaji kushiriki nawe iwapo unahitaji. Ndugu msikilizaji, hii ndiyo filosofia yako iwapo wajiita kuwa ni Mkristo. Bwana aliposumulia mfano huu, haikuwa kwa watu wa siku yake tu, bali anena nawe pamoja nami sasa hivi. Mtu huyo aliyekuwa akitoka Yerusalemu kwenda Yeriko ni mfano au picha ya walimwengu, yani hao wa uzao wa Adamu. Mwanadamu alitoka Yerusalemu na kuelekea mji wa Yeriko, mji uliolaaniwa. Naye mwanadamu alipoanguka alijipata kuwa hana tumaini, bila usaidizi, hawezi kujiokoa mwenyewe. Mwanadamu kama vile yule mtu aliyekuwa nusu kufa, ndivyo alivyo, yani hasa yeye amekufa katika dhambi na makosa. Naye mwizi si mwingine bali ni huyo Shetani ambaye Yesu anena habari zake ya kuwa alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hilo twalipata kwenye sura ya 8 aya ya 44 ya kitabu cha Injili ya Yohana. Tena yeye ndiye huja kuiba, kuua na kuangamiza, kwa mujibu wa sura ya 10 aya ya 10 ya kitabu cha Injili ya Yohana. Shetani ndiye mwizi na lengo lake ni kuua na kuharibu. Tuambiwa kwamba kuhani mmoja alipitia kando na kwenda zake. Alilofanya kuhani yule yaakilisha taratibu na tamaduni zisizoweza kumwokoa au kumsaidia yeyote kwa habari ya uzima wa milele. Mlawi aakilisha hali ya kufuata tamaduni na kushikilia sheria bila kukumbuka rehema na neema ambayo ni mambo makuu yaliyo katika sheria. Kisha akaja huyo Msamaria. Je, Msamaria huyo ni nani? Msikilizaji, Msamaria huyo ni yule yule aliyekuwa akinena Kuhusu Msamaria. Rafiki yangu, mfano huu watuelezea waziwazi kwamba sheria, tamaduni na mengine mengi yanayoambatana nayo hayawezi kutuokoa. Twamhitaji Kristo ambaye alikuja kwa ajili hiyo. Yeye ndiye aliponya roho iliyoumia na kumuhuisha huyo mwenye dhambi aliyekufa katika makosa na dhambi zake. Alimuinua na kumbariki kwa baraka zote za mbinguni. Mpendwa, hilo ndilo Kristo alikuja akatenda. Nawe fahamu ya kwamba yeyote utakayemsaidia huyo ndiye jirani yako, na yeyote atakayekusaidia huyo ndiye jirani yako. Tunapozungumza habari ya ujirani, haina maana ya huyo ambaye nyumba yake i karibu nawe. Watu wamhitaji Kristo ambaye ni Msamaria mwema. Kuna wale ambao wazungumza habari ya kulihubiri neno la Mungu kwa mataifa yote, ila hakuna lolote wanalofanya ili kuhakikisha kwamba jambo hili latendeka. Rafiki yangu, waweza kuhakikisha kuwa jambo hili latendeka kwa kujitoa katika maombi, katika fedha zako na lolote ambalo Bwana atakugusa utende. Ulimwengu wa sasa ni kama mtu huyo aliyevamiwa na wevi na anahitaji msaada wetu. Ulimwengu wamuhitaji Mwokozi. Elewa hili ya kwamba Kristo hawezi kutuokoa tunapozama tu, bali aweza kutufundisha jinsi ya kuogelea. Sheria na yote yanayoambatana humwambia mwanadamu ogelea, ogelea, ila hakuna lolote ambalo sheria yafanya kwa habari ya kumwezesha mwanadamu kutenda analohitajika kutenda. Hilo ndilo pia dini hufanya, humwambia mwanadamu jikaze kisabuni, utafika kwenye uzima wa milele. Lakini mwanadamu hawezi kujikaza, maana hana uwezo wa kufanya hivyo, kwa kuwa asili yake ni ya dhambi. Usaidizi upo tu katika mwana wa Mungu Yesu Kristo, maana ndiye Mwokozi. Huo ndio ujumbe wa Msamaria mwema. Kisha kwenye aya ya 38 hadi 42 neno la Mungu lamalizia sura hii ya 10 kwa maneno yafuatayo: Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Ni vyema msikilizaji kuona kwamba Mariamu alikuwa amefanya hilo lililompasa wakati huo, kisha akaenda kukaa miguuni pa Yesu. Martha alikuwa na uzuri wake pia, kwani isingalikuwa yeye, wasingalikuwa na chakula kizuri cha jioni. Shida ni kwamba alipokuwa akitumika alifadhaika moyoni mwake. Huenda mambo hayakuwa yakifanyika kama alivyotarajia. Hili lilipofanyika, alinena mambo ambayo kwa kawaida hangeliyanena. Ila katika hayo yote Bwana alimjibu kwa upole sana na kumwambia kwamba Mariamu amechagua fungu ambalo ni bora, ambalo halitaondolewa kwake. Nawe mwenzangu, iwapo umechanganyikiwa na kufadhaika na kuhangaika moyoni mwako, haujui ugeukie wapi, nenda miguuni pa Yesu nawe utatulia. Tazama katika neno lake, nawe utaona hilo linalokufaa katika hali yako sasa hivi. Hakuna lile ambalo neno la Mungu haliwezi kukushughulikia tena kwa njia spesheli. Unalohitaji ni kutulia katika miguu yake Bwana, maana hapo ndipo kuna usaidizi unaohitaji. Na tuombe. Baba Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, nalibariki jina lako na kulitukuza, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe, Mungu anayetujali, Mungu aliyejawa na upendo, Mungu aliye karibu nasi kama wewe. Hasa na kushukuru kwa sababu ya mafundisho haya ambayo tumeyapokea, mafundisho yanayotuonyesha waziwazi kwamba twakuhitaji katika maisha yetu, twahitaji neema yako na twahitaji kutembea kama vile unavyotuagiza. Kwetu sisi wenyewe hatuwezi kuyafanya haya bila ya msaada wako, msaada wa Roho wako Mtakatifu ambaye umemtuma kwetu. Najua kwamba shauku la msikilizaji wangu ni kuishi kulingana na maandiko haya na pia kukupendeza katika kila hali. Mjaze Roho wako Mtakatifu, mwezeshe kutenda kila linalokubalika machoni pako kwa sifa na utukufu wa jina lako. Haya najua kwamba ndiyo utakayoyatenda, maana yamo katika mapenzi yako, na tena tumeyaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ndugu yangu, hakika haya ambayo tumejifunza ni mambo ambayo yatutia moyo na kutuelewesha kile ambacho twahitaji kuelewa kwa habari ya uhusiano wetu na Mungu. Naam, tembea naye Bwana Yesu Kristo, litii neno lake, muombe Roho wake Mtakatifu akusaidie, nawe utapata usaidizi na kutenda hayo ambayo yakupasa kama mtoto wake. Je, hutaki kumpendeza Mungu? Hutaki kumfurahisha Mungu wako? Najua kwamba hilo ndilo wataka sana maishani mwako. Nawe fahamu ya kuwa Mungu ambaye ni baba yako ataka pia jambo hilo litendeke sana maishani mwako. Lililopo ni wewe kumsogea kwa njia ya neno lake, nawe utakuwa ni mbarikiwa. Mungu awe pamoja nawe hadi tutakapokutana tena kwenye kipindi kijacho. Mimi ni mchungaji wako Jeffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Naamini kwamba fundisho hilo limekusogeza karibu na Mungu wako, nalo hilo ndilo kusudi la kipindi hiki cha Neno. Kwa kuwa wapokea mema, mbona usiwajulishe wenzako? Fanya hivyo nawe utabarikiwa. Kutokana na barua yako tufahamu jinsi kipindi hiki kimekukuza, pamoja na kujua jinsi twaweza kuwa wa msaada wa kiroho kwako.
Ndiyo msikilizaji wangu, neno ni lazima liendelee. Kwa hivyo, hebu tuandikie utueleze jinsi hili neno la Bwana linakubariki. Anwani yetu ndiyo hii: Transworld Radio Burundi, Rohero, barabara la GRR namba 27, Bujumbura, Burundi. WhatsApp, SMS na kupiga simu ni kwenye namba 71 650 650. Email twrburundi@gmail.com. YouTube, Facebook na Twitter TWR Burundi.